Lakini pia leo tuko katika siku ya Ijumaa ambayo ni siku tukufu. Leo siku ya Ijumaa ndiyo siku, ndiyo bwana wa siku za wiki. Lakini fursa ya pili vile vile tuko nayo katika siku ya Ijumaa, siku ambayo ni Sayyidul Ayyam, fihi saa ijabatun la turaddu fiha dua. Ndio siku ambayo kuna saa fulani dua yako hairegeshwi. Na siku hii ukasisitizwa hasa kinapofika kipindi cha jioni jua kuzama, basi uitumie ile nusu saa kabla jua kuzama kuomba dua zako kwa wingi. Siku hii ndio alitubashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tukithirishe kumsalia yeye, mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha katika kheri ya kumsalia yeye siku hii ni kwamba anajulishwa Mtume kwa jina lako fulani bin fulani amekutolea salamu. Hivi jamani, mtu wako anapopata habari, anapopata meseji yako kwamba umemsalimia, furaha yake inakuwa vipi? Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye bil mu'minina raufur rahim anapata salamu zako kwa malaika kwamba umemsalia? Kithirisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku hii vile vile kuisoma Suratul Kahfi inakuingizia nuru katika wiki yako hiyo. Lakini vile vile kwa siku hii inatakikana ukithirishe kumtaja adhkar, kumtaja sana Allah tabarak wa taala na kuomba sana, na kama tulivyosema ukithirishe kumsalia Mtume. Lakini pia siku hii kwa kuwa ni siku bora, ni idi ya wiki, tukithirishe kutoa sadaka, kwani imekusanya siku ya Ijumaa na vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani. Istighfari na toba, zote hizi ni vitu vinatakikana kwa siku ya leo, kwa sababu nafsi inachukia mazuri. Yaweza kukuambia umebakisha nini, ushamaliza Ramadhani. Lakini Allahu Akbar, Allah tabarak wa taala khitamuhu misk, kila inapokwenda anakuletea jambo la kukupa motisha zaidi. Iwe siku hii utaitumia vizuri zaidi katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Lakini la mwisho ni kwamba vile vile siku zilizobakia hizi, zidisha tabia yako njema, kwa sababu twajua tabia mbaya ndio inaoharibu zile hasanati zetu. Kithirisha tabia njema kwa waliokuzunguka. Wenzetu wasema charity beginning at home, lakini sisi tuna maneno mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabda biman taul. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anza na wale waliokuzunguka, walio karibu na wewe. Kwa maana tabia yetu njema ianze ndani ya nyumba zetu, tuishi kwa wema, tuishi kwa mapenzi, ili kuzilinda hizi hasanati nyingi tumechuma, Allah azitakabali na zisije zikapungua kwa sababu na kuharibiwa na tabia yetu mbaya. Mpenzi muumini, tujitahidi sana. Leo ni siku ya Ijumaa, kuhudhuria mapema ili upate zile thawabu alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye atafanya tabkiri katika siku ya Ijumaa. Allah tabaraka wa taala katuhimiza swala hii ya Ijumaa tuweze kufika mapema, na vile vile uwe mtulivu katika kuisikia khutba. Na muomba Allah tabaraka wa taala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yataqabbala minna innahu huwas samiul mujib.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.